Ya Kerugoya imesitisha kwa muda utekelezaji wa maagizo ya Rais William Ruto kuweka mfumo wa fidia ya waathiriwa wa maandamano ya umma. Jaji Kizito Magare akiidhinisha ombi hilo la tarehe 5 Septemba mwaka huu kuwa la dharura na kuelekeza pande zote kuwasilisha kesi zao. Haya yanajiri siku 4 tu baada ya kuapishwa kwa jopo hilo la wataalamu wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano na vurugu wakati wa maandamano ya umma.
Mahakama Kuu ya Kerugoya imetoa amri za kusitisha kwa muda utekelezaji wa agizo la Rais William Ruto la kuanzisha mchakato wa fidia ya wahasiriwa wa maandamano.
I, Faith Odhiambo Omoni, having been appointed as the Vice Chairperson of the panel of experts.
Haya yanajiri siku 4 tu baada ya kuapishwa kwa jopo hilo la wataalamu wa fidia kwa waathiriwa wa vurugu na maandamano ya umma. Agizo la Jaji Kizito Magare wa mahakama ya Kerugoya linasema kesi ikisubiri kusikilizwa, mahakama imesitisha majukumu ya jopo kazi la wataalamu wa fidia kwa wahasiriwa wa maandamano na kusitisha utekelezaji wa notisi ya gazeti ya Agosti 25 mwaka wa 2025 ambayo ilikuwa imeteua jopo hilo kuanzisha mchakato wa fidia. Jaji Magare pia aliamuru wahusika kuwasilisha majibu yao ndani ya siku 7. Mwenye ombi atakuwa na siku 3 za kuwasilisha ushahidi na si baada ya Septemba 24. Watakaojibu maombi wanatakiwa kutoa mawasilisho yao ndani ya siku 3 yasipite Septemba 30. Mahakama ilizuia jopo na wahusika wote kutotekeleza tangazo la rais la Agosti 6 mwaka wa 2025. Kesi hiyo itatajwa mnamo Oktoba 6 mwaka wa 2025 mbele ya Mahakama Kuu ya Kerugoya. Jopo la wanachama 18 lililoteuliwa na Rais William Ruto lilikuwa limeanza kutathmini madai ya familia zilizoathiriwa. Jopo hilo liliapishwa juma lililopita. Linda Alela, TV47.